Sunrise, ujasiriamali, ajira.
Habari yako, karibu Sunrise. Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa kacha. Kacha hizi ni zile kacha za majina ambazo mtu unaweza kaagiza jina lolote ambalo unalitaka, na wewe mtu mjasiriamali ukachukua hii kama fursa ukamtengenezea mtu kacha na ukauza na kujipatia kipato. Sasa nimeona sio mbaya leo nije kuwaletea somo hili moja kwa moja kupitia mtandao YouTube, WhatsApp, ili na wewe uweze kujifunza na kujipatia kipato. Sasa naenda kutambulisha malighafi zangu ambazo zitakuwa zinatumika katika utengenezaji wa kacha. Malighafi ya kwanza ni uzi. Hii hapa. Huu uzi unatumika katika kufunga na kuunganisha kacha yako ili iweze kuvalika vizuri. Malighafi ya pili ni mshumaa. Huu hapa. Mshumaa huu unatumika kuchoma uzi pale sehemu ambayo inahitajika kukata. Unatumia kukata kwa kutumia moto. Unakata, unafunga kabisa. Malighafi ya tatu ni hizi hapa. Hizi zinaitwa grips. Grips hizi ni za majina ambazo mtu anaandika jina lolote ambalo analihitaji, mfano Hasani, Shaibu, Presence, No Stress, majina yote ambayo mjasiriamali anaweza kayabuni na kuyatengeneza. Malighafi ya tatu ni grips kabisa. Hizi ni grips au tasbihi au shanga. Jina lolote unaweza ukalizipata na ukatumia hizi kwenye kutengenezea kacha yako. Hizi ndo zinatumika, rangi tofauti inategemea na wewe mwenyewe umebuni vipi katika utengenezaji wako. Asante. Sasa tunaenda kuangalia hatua moja baada ya nyingine katika utengenezaji wa kacha. Hatua ya kwanza ni kama hii hapa chini. Hatua ya kwanza niliyoifanya ni kuchagua jina ambalo nalipenda. Hizi hapa nimechagua jina la Prince ambalo nitakuwa natumia katika utengenezaji wa kacha yangu, Prince. Hii hapa iko hivi. Ukiiseti hapa inakuwa jina la Prince. Ili hapa. Alafu nimeshachagua grips zangu za kuzitumia ni hizi hapa nyeusi. Kwa hiyo kitu kingine kinachofuata hapa ni kuwasha mshumaa wangu kama hivi. Mshumaa unagoma kuwaka. Nawasha mshumaa wangu. Nikishawasha maana yake naenda kukata uzi. Unapima uzi kama nusu mita hivi. Ukishapima nusu mita unapima tena nusu mita kwa kuzungusha kama hivi. Maana yake utakuwa mita moja ukikata nusu kwa nusu. Ukishakuwa mita moja unauchoma hapa. Ukishauchoma hakikisha hapa inakuwa na shape kama na sindano. Unauchoma, unaushape. Hapa kutakuwa na moto kidogo, unaweza ukaungua. Maana yake nimeshatengeneza uzi wangu hapa. Sasa naenda kutunga grips zangu za majina na grips zile za kawaida. Kwenye kwanza unaanza grips za majina. Unaweka grips, unaanza grips za nyeusi za kawaida. Unaweka grips ya kwanza, unaweka grips ya pili. Unaangalia size ya mkono wa mtu ambaye unamtengenezea kacha. Inawezekana mkono wangu mimi huu unaweza ukatumia grips 5 upande mmoja au 5 upande wa pili. Unaweka grips ya tatu, unaweka grips ya nne hii hapa, 5, unaongeza na ya sita. Sasa hapa ukishamaliza kuweka hivi, maana yake unaenda kuweka grips ya majina. Unaanza unaweka vizuri na jinsi jina lako ulivyo liseti. Prince, sio Presence, Prince. Unaweka P, unaweka I, N, unaweka E, unamalizia na zile grips 5 zingine. Unaweka ya kwanza. Kama upande ule uliweka 5 na upande huu unaweka 5. Kama upande ule uliweka 6 na upande huu unaweka 6 vile vile. Mimi naweka kule niliweka 6 na huku naweka 6. Nimeshamaliza hivi tayari, jina hili hapa limeshaandikwa hapa Prince. Sasa tunaenda kufunga hii kacha yetu, kufunga. Sasa jinsi ya kufunga, endelea kuangalia video yetu. Hatua ambayo inafuata ni kuangalia jinsi ya kufunga hii kacha yetu. Maana yake tumeshaweka grips zote, sasa jinsi ya kufunga na kuweka lock, endelea kuangalia. Asante.
Angalia jinsi ya kuweka hizi grips zetu za majina. Sasa tunaenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili hii ambayo itakuwa inatumika kwamba ni unaweka vifundo kila upande. Utaweka kifundo cha kwanza hapo, utafunga hivi kama kawaida, utafunga, utavuta, utatengeneza kifundo hapa kama hichi, na huku upande huu utashika, utavuta, utatengeneza kifundo kama hichi hapa. Hapa kacha yako haitakuwa inatoka. Umeona? Ukishamaliza kuweka hivi, maana yake lazima sasa hapo unapima urefu wa kidole chako, urefu kama huu, unaweka kifundo pia. Unaweka kifundo hapa, unaweka kama hiki, na upande huu vile vile unapima urefu wa kukadiria, unapima kwa kidole, unaweka kifundo hapa kama hichi. Ukishaweka kifundo hichi, maana yake unachukua grips moja, unaweka grips moja kila upande. Unaweka hapa, unaweka grips hapa, unafunga. Unafunga, unaweka kifundo vile vile, unafunga. Unaweka grips hapo, unafunga tena mara mbili ili kofia isije ikanini ikapita. Utafunga hapa. Ukishamaliza unaenda upande huu. Pia unaweka grips yako kama hivi, utaipitisha hadi hapa. Hapa utafunga kifundo vile vile. Utafunga kifundo cha kwanza, utafunga cha pili, utafunga cha pili, utakaza. Hapa itakuwa tayari haiwezi kutoka hiyo. Utachokifanya hapa sasa hivi, utachukua kiberiti, utawasha mshumaa wako. Ukishawasha mshumaa wako, unaanza nini? Kuchoma. Unachoma upande huu, unaiacha iungue, ikaribia hapa, unapuliza. Hapa usiruhusi kugusa. Kwa sababu gani? Hapa itasababisha kutengeneza nyuzi nyuzi. Utakuzima, unaweka, unawasha tena huku, unachoma upande huu. Lazima hapa utaiacha usiguse ili isije kutengeneza nini? Nyuzi nyuzi. Hapa kacha yako itakuwa tayari. Sasa tusubirie hatua inayofuata ambayo ni jinsi ya kutengeneza loki. Asante, endelea kutusikiliza Sunrise. Asante, karibu.
Sunrise ni ajira, tutoke sote, asante.
Jinsi ya kutengeneza loki. Jambo la kwanza katika utengenezaji wa loki lazima uwe na kamba. Kamba yako unaitoa kama hii. Hii ni tofauti na ile kamba ya mwanzo, maana yake unaichukua moja hivi unaikata. Kwa nini tunatumia moto? Tunakata kutumia moto ili kuepusha nyuzi nyuzi ambazo hii kamba inaweza ikajinani. Ukisha kata kamba kama hii, unachokifanya unachukua kacha yako ile, unachukua kacha yako unaiweka kwenye shape hii. Ukishaiweka hivi, unachukua ile kamba unapitisha hapa chini. Ukishapitisha chini, unafunga kama kawaida tu, unafunga. Unafunga, unafunga, unafunga kamba fupi tu, nyingine inakuwa ndefu hivi. Ile kamba fupi unaipeleka upande ule mwingine ambao hujafunga. Ukisha nani hapa loki ndio inaanza kutengenezwa. Ndugu mtazamaji, niangalie kwa makini jinsi ya utengenezaji wa loki, maana kutengeneza kacha sio ngumu sana, ila loki ndio kitu ambacho kinasumbua. Unachukua kacha yako, unaishika. Ukishaishika, kamba moja ipo upande wa pili. Hii kamba ndefu ndio unatumia kusuka kacha yako. Kabla ya kusuka kacha yako inabidi uweke kidole gumba hapa. Ukishaweka kidole gumba, maana yake kacha utapitisha chini, utavuta, utakuja hapa kwenye kidole gumba unachukua ile kacha, unavuta kidogo hapa. Ukishavuta hapa, unachukua, unaweka kidole gumba tena, unapitisha chini, unachukua uzi, unaupitisha hapa mbele, unavuta hapa, unakuja kukaa hapa. Hivyo hivyo unaweka kidole kabla hujapeleka chini, unaweka kidole gumba, unavuta hivyo, unaupeleka hapa. Hivi utafanya, utafanya, utafanya mpaka hapo utaona hii loki yangu ina nini, inatosha. Utaanza kuona inatengeneza sura tofauti kidogo ya loki ambayo wewe umekuwa nini, umeipendelea. Utafanya hivi haraka haraka zaidi kama hivi. Utapitisha hapa. Hapo utapitisha kamba yako, utaweka kidole gumba, unapitisha chini. Hakikisha usipitishe huku mbele, pitisha huku chini, maana watu wengi tumezoea kufungia mbele, hapa tunafungia nyuma. Unapitisha hapa, unaweka hivi, Unapitisha hapa, unaweka hivi, unapitisha hapa, unaweka, unaenda hivyo hivyo. Ni zoezi la dakika 5 au 6 hivi. Ukisha unaendelea, unaendelea, utaendelea. Inategemea na mkono wa mtu ambao unaomveshea loki yake iwe ya namna gani na mwenyewe umebuni iwe loki ya namna gani. Hakikisha hizi kamba usiiache hata moja kama hivi. Lazima uchukue zote mbili za huku unazinania hapa. Unakuwa makini sana kwenye kutengeneza loki. Utavuta hapa. Hapa saizi nadhani naona ndugu mtazamaji jinsi gani loki yetu imeanza kutengeneza umbo fulani ambalo la kuvutia ambalo inaweza kutumika kwenye hii kacha. Tunaenda tena, tunaendelea. Utaendelea tena, utapitisha, utavuta, utapitisha, utavuta. Hapa mimi saizi naona kacha yetu, loki yetu tayari. Sasa hapa hatua inayofuata ni kufunga hapa. Unafunga ile, yani utafunga ile kamba ya mwanzo uliyoilaza na hii kubwa ambayo ulikuwa unatumia kufumia hiyo loki. Utafunga ya awamu ya kwanza, utafunga ya awamu ya pili. Kinachofuata hapa utachukua mshumaa wako, utawasha. Kisha washa, maana yake una nini? Unachoma. Unachoma. Utachoma kwa uangalifu isije kaungua na hizi kamba za nani. Utachoma, utapuliza, utachoma upande huu, utapuliza. Unaiacha ikauke kidogo angalau dakika 1 au sekunde 30 ili ikauke, afu baada ya hapo hii kacha yetu itakuwa tayari. Kacha yetu itakuwa inasomeka kwa jina la Prince. Huku itakuwa inavutwa, inavutika hivi, inavutwa hivi, inavutika. Loki tumeshatengeneza hapo, mtu unaweza ukaivaa kama mimi hivi ninavyoivaa. Nitaivuta hii, itakuwa kacha kabisa hivi, inatengenezwa vizuri hivi. Utaiuza, mtu anakuagiza jina lolote lile, na sio sharti tutengeneze kacha ya rangi hii nyeusi. Unaweza kutumia grips mbalimbali, unaweza kutumia pinki kwa sababu kuna watu wanapendelea sana rangi za pinki. Unaweza kutumia pinki, unaweza kutumia nyeupe, grips yoyote ambayo wewe unaipendelea au mtu ambaye ataikuagizia unaweza ukaitumia. Sasa kitu ambacho naweza kusema kwamba katika Sunrise hatutengenezi kacha tu, tunatengeneza vitu vingi. Tunafundisha utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa vikapu, vitu mbalimbali ambavyo tunatumia kufundisha watu. Leo nimewaletea somo la kacha, siku nyingine nitawaletea somo la sabuni ambalo mtu unaweza kujifunza kutengeneza sabuni mtandaoni, sio lazima uingie kwenye semina na utaelewa vizuri kabisa. Hii ndio Sunrise. Sasa tuna kitabu chetu hiki hapa cha ujasiriamali ni ajira cha Sunrise. Nimekiandika mimi mwenyewe hapa ninayezungumza. Nauza shilingi 5,000, soft copy tunauza shilingi 3,000. Sunrise tunajifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Yaani Sunrise tunajifunza utengenezaji wa tiles cleaner, tunajifunza utengenezaji wa sabuni za maji kama hizi hapa. Tunajifunza utengenezaji wa dawa za chooni kama hii hapa. Pia Sunrise tunajifunza utengenezaji wa makapu. Makapu hayo ni yale makapu ya Rise kama haya hapa. Haya hapa, ili halijaisha. Haya. Mtu kama unataka kujiunga na Sunrise, maana yake unaweza ukaamua wewe kitu gani unaweza kujifunza kutengeneza. Unaweza kujifunza makapu, unaweza kujifunza sabuni, batiki, unaweza kujifunza keki za sherehe, unaweza kujifunza ubuyu wa vipande, unaweza ukajifunza hata clips vile vile tunafundisha Sunrise. Pia Sunrise tunafundisha utengenezaji wa makapu yale ya shanga. Haya hapa. Hii hapa ni nainai, ina madumu yake hapa. Mwanafunzi alikuwa anajaribu kusuka ila hajamaliza, na imani ikifika muda atamaliza. Kama hizi hapa, mtu tunafundisha jinsi ya kutengeneza hii, unaveshea inakuwa kapu zuri kabisa, linapendeza. Pia Sunrise, mafunzo yote haya yanapatikana kwa njia ya WhatsApp. Pia vile vile tunafundisha kitu kimoja kimoja. Mfano kapu tunafundisha kwa shilingi 5,000. Kapu hili tunafundisha kwa shilingi 5,000. Pia sabuni ya maji tunafundisha kwa shilingi 5,000. Kacha tunafundisha kwa shilingi 3,000 na vitu vingine vingine tunafundisha, inategemea kama utakuwa unawasiliana na sisi, kama unahitaji kujifunza tunawasiliana na tunajua jinsi gani kufanya. Ni muda sasa. Maana ya Sunrise ni nini? Sunrise ni nini? Sunrise maana yake ni kumekucha, ni muda wa vijana kuwajibika na fursa. Yaani kwamba kijana usiatamie fursa, inabidi uichangamkie na uweze kujiendeleza kimaendeleo kuliko kukaa kusubiria ajira, usubirie nani ameajiriwa, nani hajaajiriwa, wangapi wameajiriwa.
Kijana, karibu kujiunga Sunrise, ujifunze vitu vyako, uweze kujipatia kipato na uendelee na maisha yako ya kawaida. Hii ndio Sunrise, ujasiriamali.